Amani iwe nawe popote pale ambapo unatufuatilia, mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level. Binti Po Imelda Po, niko hapa na Ramadhani Mbwaduke. Kikubwa tutaenda kujadili kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunafahamu kocha aliyepo ni wa muda, ni Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola, lakini tetesi zimeanza kuhusiana na kocha raia wa South Africa na ambaye amewahi kukipiga kwenye kikosi cha timu ya taifa ya South Africa, sio mwingine ni Steve Komphela. Tunaye hapa takwimu zake na namna ambavyo amefundisha katika kikosi hicho. Anatajwa huenda akaenda kuchukua mikoba ya kocha aliyepita Abdelhak Benchikha. Kuhusiana na yote hayo, kaa nasi, fuatana nasi kwenye mitandao ya jamii, kaa karibu na Mbwaduke Next Level. Vitu vya Next Level vinapatikana ndani ya Mbwaduke Stats. Lukman yupo nyuma ya kamera, kijana mdogo lakini mambo yake ni ajabu. Kama ambavyo unatazama video nyingi, ni yeye kwa anatufanya tunavimba na tunaonekana vizuri. Ramadhani Mbwaduke, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima wewe?
Mzima mzima kabisa. Leo tupo hapa na jambo lituleta ni kuhusiana na kocha raia wa South Africa, sio mwingine ni Steve Komphela. Picha nyingi, taarifa zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, mpaka kule South Africa nao wamekuwa ni mjadala kuhusiana na kocha huyo mara baada ya kutajwa kuja kuungana na miamba ya soka, ama tetesi zinasema wekundu wa Msimbazi wamemtupia jicho kocha huyo. Kwanza tuanze tumfahamu kwanza Steve Komphela ni nani?
Steve Komphela mwenyewe anaitwa Steven Mbuyi Komphela, ni raia wa Afrika Kusini. Umri wake ni miaka 56. Enzi zake kama ulivyotoka kugusia, alikuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu professional, weledi kabisa, ule wa kiwango cha juu. Alikuwa beki na ameshawahi kuchezea timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana mechi 24. Ni mzoefu katika soka la Afrika Kusini. Tunapozungumzia ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, basi wale malejendari naye yumo. Kwenye uongozi ameshafundisha timu mbalimbali pale Afrika Kusini. Ashafundisha timu ya Moroka Swallows, ashawahi kufundisha Kaizer Chiefs, ashafundisha timu Platinums, ashafundisha Golden Arrows na kadhalika na kadhalika. Lakini pia ameshawahi kuwa kocha wa muda wa timu ya taifa ya Afrika Kusini, tunasema interim coach. Ameshawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini ya vijana umri wa chini ya miaka 20. Kwa hiyo ni mzoefu. Kwa hiyo anapotajwa kocha namna hii kuhusishwa na Simba haishangazi sana, kwa sababu ni kocha ambaye mwenye wasifu mkubwa. Ashawahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL akiwa anaiongoza Mamelodi Sundowns, maana ashawahi kuifundisha kuanzia msimu wa 2020. Ashashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa kwenye wasifu wake anaonyesha kiwango cha juu cha ufanisi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni hatua ya robo finali. Ameshawahi kutolewa na Petro Atletico ya Angola, ashawahi kutolewa na Al Ahly ya Misri. Ni baadhi ya mechi mbalimbali ambazo amewahi kuiongoza Mamelodi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuishia hatua ya robo finali. Ni mzoefu na staili yake ya kucheza unaweza kukuta labda nayo pengine imeshawishi timu kama Simba kumuhitaji.
Kabla tujafika huko kwenye namna ambavyo anavyocheza kuhusisha na kikosi ambacho anatajwa nacho, tuanze kwanza rekodi zake zinasemaje? Ni mwalimu wa namna gani?
Kwenye kujibu swali hilo moja kwa moja ndio nitakuja hiki unachotaka kusema. Ni mwalimu ambaye yeye hunyumbulika, timu zake huwa wakati mwingine inamiliki mpira, lakini wakati mwingine wanabaki nyuma kumeza mashambulizi ili washambulie kwa kushtukiza. Naweza kusema hivyo kwa ujumla wake. Lakini ni mwalimu ambaye wasifu wake unaonyesha, ukiondoa Mamelodi Sundowns, lakini amefundisha timu nyingi zetu tunasema mid table teams, timu za katikati. Katika rekodi yake amefundisha kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko timu kubwa kama Orlando, timu kubwa kama Mamelodi Sundowns, timu kubwa kama Kaizer Chiefs. Ni mwalimu ambaye rekodi zake zinaonyesha kwa ujumla tu performance yake, kiwango cha ufanisi kwa mechi zote alizowahi kuongoza rasmi, performance yake ni around 50.1%. Kwa maana kwamba ukiangalia ameongoza mechi 488. Madamu ukishasikia mechi 488 unaona ni mechi nyingi sana, kwa sababu ukiangalia katika msimu wa ligi mfano Afrika Kusini ambako kuna timu 16 katika ligi, maanake kwa msimu mmoja kuna kuwa na mechi 30. Hata Tanzania bara kwa mfano ligi kuu yetu kuna timu 16, kwa hiyo mechi 30. Sasa mechi rasmi zote ni mechi 488. Katika mechi 488 Steve Mbuyi Komphela ameshinda mechi 199, ametoa sare mechi 142, lakini amefungwa mechi 147. Ukiweka viwango vya ufanisi hapo utaona sasa tunapimaje? Unaweza ukachukua Points kwa mfano katika 488 alitakiwa awe na pointi ngapi? Tungeweka kwenye point ili tuone alafu amepata pointi ngapi, alafu ndio tuweke katika viwango vya ufanisi. Utaona inakuja hii asilimia 50.1 ninayosema. Kivipi? Ni kwamba katika mechi 488 tuitarajia maximum points ziwe pointi 3 3 3 mara 488 utapata pointi 1464. Lakini yeye ameshinda mechi 199. Ametoa sare nimekwambia 142. Ukichukua pointi 142 za sare na pointi zitokanazo na ushindi mechi 199, ukijumlisha utajikuta unapata pointi 739. Lakini maximum points, pointi zote itakiwa inazo ngapi? 1464. Kwa hiyo utaweka 739 chini 1464 zidisha kwa 100 ili kupata asilimia, ndio unapata kiwango cha ufanisi wake ni asilimia 50.1. Huyu Steve Mbuyi Komphela. Lakini timu aloifundisha msimu uliopita wa ligi kuu ya Afrika Kusini ni Golden Arrows. Golden Arrows alijiunga wakati ikiwa imeshacheza mechi 19. Yeye ameiongoza katika mechi 11. Kwenye mechi 11 kashinda mechi 3, katoa sare mechi 6, kafungwa mechi 2, ikiwa mmoja alofungwa na Orlando Pirates. Alifungwa na Orlando Pirates mabao 7-1. Kwa ujumla utaona pointi alizozipata hapo katika mechi 11 ni pointi 15 kutokana na hiyo idadi ya sare niliyosema ambayo ni 6 na ushindi mechi 3. Pointi 15, lakini kwa mechi 11 tunatarajia na pointi ngapi? Pointi 33. Sasa ikapata pointi 15 katika 33. Ukicompute, ukikokotoa upate kiwango cha ufanisi utachukua 15 chini 33 zidisha kwa 100. Utapata asilimia 45.4545 to infinity, around asilimia 45. Kwa hiki unaona hapo kiwango chake cha ufanisi akiwa na Golden Arrows aloichukua wakati imeshacheza mechi 19 ni asilimia 45, lakini performance yake general tangu kwa mechi rasmi akiwa kwenye career hii ya ualimu wa mechi hizi kubwa kubwa rasmi ni asilimia 50.1 kama nilivyotoka kusema. Kwa hiyo ni kocha namna naweza kusema. Lakini kwa maana nyingine ni kwamba ndio maana unaona kwa takwimu hizi alikopita pita huko kwingi, ukiondoa Mamelodi, timu nyingi ni zile za madaraja ya kati kama Bloemfontein na kadhalika.
Ukija sasa kwenye eneo la pitch, kwenye kucheza sasa, yeye ni mwamini wa soka gani? Soka lake linaendana na wekundu wa Msimbazi. Tunafahamu Simba wanataka pasi nyingi mpaka tufike golini.
Of course, anaweza kusema kwa kiasi fulani anaendana, kwa kiasi fulani wakikutana sasa ndo wataamua waende vipi, kwa sababu yeye mchezo wa kumiliki mpira zaidi anauweza, timu zake zimekuwa zikifanya hivyo, lakini pia kukaa nyuma anaweza, na kwa sababu ya timu nyingi alizofundisha ni zile ambazo zinakuwa second team kwenye mechi, amekuwa akifanya hivyo. Yes, kwa sababu kwa ufupi tu ukitaka kuona mfumo wake huwa anamiliki pia ni kwamba mfumo wake mama yeye ni 4-4-2 ambao unahusisha namba 6 wawili katikati, tunasema double pivot. Sasa mtu au kocha anitumia falsafa ya amini mfumo wa namna hii, maana yake yeye wakati wote anapaki basi akiamua, kutokana na kuwa na viungo wawili pale ukabaji. Lakini ni mfumo ambao unawezesha yeye anyumbulike. Wakati mwingine anaweza kwenda na 4-2-3-1, wakati mwingine anafanya 4-3-3. Imeonekana akitumia mifumo hiyo tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti, lakini mfumo wake mama ni 4-4-2. Simba hii unaosema Simba katika miaka karibuni, soka biriani, soka sambusa, soka dubenga, ni mfumo wake ni 4-2-3-1 ama 4-3-3. Na yeye wakati mwingine huwa anatumia mifumo ya namna hii. Kwa hiyo ndio maana nasema ni 50-50, wakikutana wataamua wa opt vipi, kwa sababu Simba kwa hali iliyopo kutokana na matokeo yao ya msimu huu ambapo hawashiriki hata ligi ya mabingwa barani Afrika walioikosa tangu 2015-16, naamini katika mipango yao ya muda mfupi, wakati na mrefu. Ya muda mfupi hawatataka mbwembwe, wanachotaka kurejesha mataji ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Sasa hapo kwenye kurejesha mataji, mzee wa data, ndio ameona kwa bwana Steve anaweza akakata ile kiu ya mashabiki na klabu kwa ujumla. Misimu mitatu kapa hajaondoka na chochote bila ni ngao ya jamii tu ambayo amechukua kule mkoani Tanga.
Nadhani inawezekana pia kutegemeana na wao wanavyoona kwenye mfumo wao wa kucheza. Unajua madam na watazamaji wako wajue kwamba management za timu hizi zinapokwenda kusajili kocha, zinapokwenda kutoa kocha, katika kosa ambalo mara nyingi huwa wanaingia mtegoni ni kutafuta kocha kwa kuangalia ametoa mataji kwa kiasi gani, idadi ya mataji.
Lakini nadhani mataji iwe sehemu ya, lakini sifa kubwa anatakiwa kuangalia ni kwamba wao wanataka soka la aina gani, wao wana wachezaji wa aina gani, na kocha anayemchukua mchezo wake ni wa aina gani. Hilo ni la msingi zaidi.
Sasa mzee wa data, kwa namna ambavyo rekodi zake zinaonyesha ushindi mechi kadhaa, sare mechi kadhaa kwenye akiwa na Golden Arrows kule South Africa, tuambie aina ya ufundishaji wake, anapenda kucheza staili gani? Maana tunafahamu wanayunyasi wanataka waone pasi nyingi kabla ya timu kwenda kufunga goli.
Namaanisha boli litembee. Yeye bwana huwa ananyumbulika kimsingi, ingawa kwenye timu nyingi alizopita mfumo wake ni 4-4-2, kwa maana kwamba kunakuwa na baada ya golikipa walinzi wanne, viungo wanne, lakini akiwa na namba 6 wawili, tunasema double pivot, viungo wawili wa ukabaji pale kati, alafu akuwa na mawinga na washambuliaji wawili. Lakini wakati mwingine wananyumbulika, anacheza 4-2-3-1, 4-3-3 kulingana na timu anayofundisha na aina ya wachezaji alionao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anaweza kuendana na Simba kwa sababu mfumo wa kucheza kwa boli litembee pia anaweza, na ndio maana aliwahi kuifundisha Mamelodi Sundowns, wakatoa ubingwa wa Afrika Kusini, wakafika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ingawa pamoja na yote hayo, changamoto pia zipo, anaweza kukumbana nazo. Changamoto ya sasa mojawapo ni ya yeye ku raise bar, kupandisha kiwango chake cha ufanisi, kwa sababu kwa ujumla tu kwa idadi ya mechi zilizokutajia performance yake ni asilimia 50.1. Sasa katika ligi kuu Tanzania bara kwa mfano msimu uliopita Simba performance yake ilikuwa asilimia 76.6666, around asilimia 77, kwa sababu imemaliza ligi ikiwa na pointi 69 kati ya pointi 90. Tunakumbuka vizuri? Lakini performance hiyo imeifanya imemaliza ya tatu, haijapata tena nafasi kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa yeye anakuja katika timu ambayo ufanisi wake asilimia 77 inajiona imefeli kwa sababu haijachukua ubingwa na wala haijatoa nafasi ya pili kushiriki ligi ya mabingwa ambayo imekuwa ikishiriki tangu msimu wa kuanzia 2015-16. Manake yeye lazima apandishe kiwango, apandishe daraja la ufanisi kutoka kwenye ufanisi wake wa jumla katika karia yake ya mechi 488 zilizotoka kuzieleza, ama mechi 11 alizotoka kuiongoza Golden Arrows ambayo ni performance ya asilimia 45. Ingawa Golden Arrows wakati akijiunga ilikuwa hali yake ni sio nzuri, kwa sababu alikuta na pointi 23 baada ya kucheza mechi 19, sawa na ufanisi wa takriban asilimia 40. Yeye kapandisha kutoka pointi 23, amemaliza ligi wakiwa na pointi 38, kaongeza zile pointi 15, akiongeza ufanisi mpaka asilimia 45, kaongeza asilimia 5. Sasa kwa Simba anatakiwa aongeze kutoka performance yake asilimia 50, akifika 77 ambayo ni increment ya asilimia 27 ya ufanisi, atakuwa bado hajahakikishia ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara, ambayo kwa miaka karibuni inaonekana ili ufanye vizuri performance lazima ivuke asilimia 80, kwa sababu watani zao wa jadi Yanga wamaliza ligi kuu Tanzania bara msimu huu 2023-24 wakiwa na pointi 80 kati ya 90, performance ya asilimia 88.89, around asilimia 89. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, anatakiwa raise, apandishe sana viwango vyake ili apate nafasi ya kucheza, lakini pia uwezo wa kubalance mizania ya kushambulia na kuzuia. Kwa sababu gani? Imelda, Golden Arrows imemaliza ligi ikiwa ndio timu iliyoruhusu mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Ingawa imekuwa ya 9, imeruhusu mabao 44. Timu iliyoshuka daraja kule chini kabisa imeruhusu mabao 43. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna wakati kwenye kubalance. Of course yeye amemalizia mechi 15 za mwisho. Mechi 15 za mwisho alizoongoza timu imeruhusu mabao mechi 11 imeruhusu mabao 13. Mechi mojawapo katika mechi alizoziongoza 11 amefungwa na Orlando Pirates goli 7-1. Lakini sio hilo tu. Ukienda kwenye hii timu ya Golden Arrows, mechi zake kwa ujumla sasa mpaka alizoongoza yeye ilikuwa yenyewe ni second best uwanjani. Imepiga pasi 11,108. Yenyewe imepigiwa pasi 13,339. Unaweza ukaona ni kwa namna gani haidominate mechi. Akija Simba maana yake atakiwa arudishe kile kitufe alichokuwa akichezea Mamelodi wakati anaifundisha, kwa maana kwamba awe anamiliki zaidi. Lakini kwa watazamaji wako pia kuambia, timu huwa zinaingia mtego sana wakati mwingine kuchukua kocha kwa kuangalia mataji badala ya kuangalia sifa nyingine. Mataji inaweza kuwa sababu mojawapo, ni muhimu, lakini performance ya kocha, aina ya uchezaji wake inaendana na timu, inaendana na wachezaji waliopo kikosini. Nakwambia kwa sababu gani? Hivi karibuni Simba alimchukua Abdelhak Benchikha, tunakumbuka vizuri. Abdelhak Benchikha ametua Simba akiwa mshindi Wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa ameishinda Yanga kwa tofauti ya bao la ugenini baada ya kutoka nayo kwenye fainali 2-2. Wa Mkapa ameshinda 2-1, USM Alger alikuwa anaiongoza. Kule Algeria wamefungwa 1-0. Benchikha anatoa Simba akiwa mshindi mara mbili mfululizo wa taji la CAF Super Cup, yani mshindi wa taji ambalo huhusisha bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika na bingwa wa ligi ya mabingwa. Alitoka kuifunga Al Ahly 1-0 kule Saudi Arabia. Lakini pia alitoka kuchukua taji hilo la Super Cup akiwa RS Berkane msimu kabla ya msimu uliopita. Lakini ametoa Simba. Simba wakavutiwa na mataji yake. Badala ya kuangalia aina nyingine, Simba wanapenda soka biriani kama ulitoka kusema, boli litembee. Abdelhak Benchikha ni mtu wa mbinu. Anabaki nyuma mara nyingi, alafu anashambulia kwa kushtukiza, anakuwa second team, ndivyo anavyoshinda. Matokeo yake ni mzuri kwenye michuano hii ya tournament na michuano kama ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, ndio maana akatoa taji. Lakini kwenye michuano marathon mirefu kama ligi kuu, Abdelhak Benchikha sio kocha mzuri, hana historia ya mataji kwenye ligi. Ndio maana wakati anachukua kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, katika mechi niliyotoka kuelezea fainali na Yanga kwenye ligi kuu ya Algeria, Abdelhak Benchikha USM Alger ilimaliza katika nafasi ya 11 kwenye ligi ambayo ina timu 16. Tena 11 baada ya kucheza mechi 30 walikuwa na pointi 40, lakini timu zilizotemka daraja ilikuwa na pointi 36. Kwa hiyo ni pointi 4 tu kutoka kuteremka daraja. Kumbuka msimu huu USM Alger ikiongozwa na kocha Juan Carlos Garrido ambaye alimrithi mikoba Abdelhak Benchikha, aliiwezesha USM Alger kumaliza ikiwa katika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya Algeria. Maana yake Abdelhak Benchikha sio kocha mzuri katika michuano mirefu. Ndio maana katua Simba, mambo ya kwenda vizuri kwenye ligi, matokeo mawili matatu, na ukizingatia kwamba yeye ameripoti wakati ligi ishachanganya, ameondoka. Sasa huyu naye lazima aangalie asset standard zake. Simba waangalie kama kweli wanamchukua, maana hizi bado ni tetesi kwamba je, kwenye hii marathon anaweza, kwa sababu ukiondoa Mamelodi ambayo nadiriki kusema kwamba kocha akijipanga vizuri kidogo tu kwenye Mamelodi anachukua ubingwa Afrika Kusini, kwa sababu Mamelodi ndio dominant. Wana misimu takriban 7 mfululizo. Makocha wote waliopita katika misimu 7 mfululizo akiwemo yeye wamechukua ubingwa Afrika Kusini. Ni kama PSG fulani vinoshiriki ligi 1 kule Ufaransa. Ni kama Bayern fulani hivi ambao ukiondoa msimu huu ambapo Alonso ndo amewaribia pale, amechukua Leverkusen. Lakini kwa muda mrefu na maana wana dominate. Sasa kwenye timu nyingine hajafanya vizuri, labda akitua sasa ndo atafanya vizuri, kwa sababu hata kule Afrika Kusini umetoka kueleza mwenyewe ni gumzo katika vyombo mbalimbali vya habari kwa yeye huyu Komphela kuhusishwa na Simba, kwa sababu anaona kwanza anaitangaza Afrika Kusini akipata nafasi achangamkie, sababu Simba ni timu kubwa, aache sasa kufundisha vitimu vya katikati katikati, maana ni Mamelodi kama nimetoka kuambia, ambako alionekana ni timu kubwa labda na Kaizer Chiefs, lakini nyingi ni za katikati kama Bloemfontein. Lakini pia wengine wana comment sasa, hiyo timu anaenda kufundisha, yani baadhi comments kutoka kwa mashabiki wakimchukua yeye wasahau mataji kwa sababu wanamuona kwamba ni kocha wa kawaida fulani, wakati Simba wakiangalia wanaiona Simba ni timu kubwa sana kwa viwango vya soka barani Afrika, ni timu ya 7 kwa ubora.
Ramadhani MBWADUKE, umeeleza vizuri kuhusiana na wasifu wa kocha Benchikha ambaye alikuja Simba. Sasa wakati wameachana na Benchikha kuja ama tetesi za huyu kocha Steve Komphela na aina profile yake, Simba wanapanda ama wanashuka kwenye kutafuta CV za makocha?
Swali lako mtego, lakini ndo pale nitoka kufafanua vizuri kidogo, ni kwa sijaelezea kiundani. Ukichukua kocha kwa kuangalia tu mataji, si ndo kama Benchikha? Lakini wakati mwingine mataji inaweza kuwa kigezo, lakini sio kigezo kikubwa. Badala yake kuangalia kocha ana promise, yani aina yake ya uchezaji na mnachokitaka kwenye mipango kazi yenu. Ndakupa mfano, Simba wenyewe Venja Brock, mfuatilie wasifu wake kabla ya kutoa Simba. Hajawahi kutoa ubingwa wowote mkubwa, hajawahi kufundisha klabu yenye hadhi ya Simba kabla ya kutoa Simba.
Pengine tutegemee mategemeo kwa bwana Steve.
Nilikuwa naeleza hivi namaanisha kwamba timu ikiwa na malengo yake afu inaona kocha anafiti na malengo yake wakamvumilia, pengine anaweza kafanya makubwa zaidi. Na kwa Steve yeye uzuri wake tofauti na Nabi ninavyomtaja, tofauti na Gamondi ambao kwa miaka takriban 10 hukuti ubingwa wa ligi kuu amewahi kutoa, lakini wamefanya vizuri ndani ya Yanga. Venja Brock nilikuwa nakupa mfano, historia yake inaonyesha klabu aliyokuwa anaifundisha inashiriki Gama Ethnic inaitwa Volos, ligi kuu ya Ugiriki, ligi daraja la 4 Ugiriki. Amewahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Kameruni, sio kocha mkuu.
Akawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Hakudumu hata miezi 8, wakamfaya, wakamtimua kwa matokeo mabaya kwenye kundi lao, walikuwa dhidi ya Namibia, dhidi ya Msumbiji. Kwa hiyo timu yake yenye wasifu mkubwa ilikuwa ni Simba. Hakuwa na CV ya kutisha, hakuwa na ubingwa, lakini akaifanya Simba, tunakumbuka vizuri. Miongoni mwa mashabiki wa Simba makocha wanaokumbuka watamkumbuka na Venja Brock. Maana yake ni nini? Yeye Komphela ambaye katika misimu 10 ukifuatisha juzi juzi tu hata misimu 5 haishi ametoa ubingwa wa ligi kuu Afrika Kusini, pengine utaona CV yake ni nzito kuliko Gamondi wakati anatua Yanga kwa misimu 10 msisitizo, kuliko Nabi, kuliko Venja Brock. Lakini Abdelhak Benchikha ana wasifu mzito zaidi. Lakini nini kilichotokea? Kwa hiyo ninachotaka kusema, mataji peke yake kocha ametoa huko alikotoka yanaweza yasiyo kigezo, kwa sababu inategemea unakuta wachezaji wa aina gani. Labda hapa Simba umize kichwa, mwalimu anataka staili yake ya kucheza kwa mfano ni 4-4-2, anapotaka kumiliki ni 4-2-3-1, 4-3-3. Simba lazima wakishampata kocha kama ni Komphela, maana hizi ni tetesi ama kocha yote, lazima pia waimarishe kwa eneo la rasilimali watu pale uwanjani, wachezaji, ili waendane na kocha, vinginevyo naye yanaweza kumkuta yale yale thank you mapema tu.
Nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu pale Afrika Kusini. Nafasi ya 9 ambayo kwa huku nyumbani Tanzania wanajelajela Tanzania Prison chini ya kocha Ahmed ndio alimaliza katika nafasi hiyo. Hapa nyumbani Tanzania nafasi ya 3 ikiwa ni wamefeli zaidi kwenye ndani ya misimu hii 8. Unamuona kocha Steve Komphela anaweza kuvaa viatu vya kocha Abdelhak Benchikha?
Swali lako umetisha kwa sababu umeenda mule mule kwenye ile wanasema nini? Sport next level. Yani sio kama wengi wafanyavyo bila ushahidi. Ni kweli Golden Arrows imemaliza nafasi ya 9 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, sio? Lakini Golden Arrows imeruhusu mabao mengi, nimesema 44. Golden Arrows imefunga mabao 33 ikiwa inaonekana ni timu ya 5 kwa kufunga mabao mengi, lakini matatu ni ya mezani, walipewa ushindi wa mezani dhidi ya Moroka Swallows. Sawa? Ni nafasi ambayo kwenye ligi kuu ndio umelinganisha vizuri sana Tanzania Prisons. Kwa viwango hivi vya kule Golden Arrows kwa Simba hafiti na ajiandae kabisa kupewa thank you mapema. Isipokuwa msisitizo, yeye hajaongoza tangu mwanzo wa msimu, alikuwa Moroka Swallows ambayo ilikuwa na mgogoro wa masuala ya fedha kiasi kwamba timu ilikuwa inayumba. Moroka Swallows ameongoza yeye ni mechi 11 tu. Kwa hiyo kama ni vipimo tuangalie katika mechi 11. Lakini kwa sababu ameanza kuongoza timu za soka, career yake ameanza muda mrefu, tunaweza tukachukua mfano mmoja wapo msimu wa ukiondoa Mamelodi, msimu wa 2019-20 Komphela alikuwa anaiongoza hii Golden Arrows kabla hajaondoka, na sasa akarudi na sasa anazungumzwa Simba. Katika msimu huo nako hakufanya vizuri, alimaliza katika nafasi ya 12 kwenye ligi kuu Afrika Kusini yenye timu 16 ikiwa na pointi 34. Upo. Kwa hiyo ndio maana tunaposema pale career yake kwa kiasi kikubwa amekuwa akifundisha timu tunasema mid table teams. Hali ile ni changamoto kwake. Akitoa Simba ajue yuko katika timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sawa. Anatua katika timu ambayo imemaliza nafasi ya 3, hailiziki na tafuta kocha. Manake anakuja katika timu ambayo Simba kama kweli anatua Simba yenyewe haina inachosubiria, inataka ubingwa ligi kuu Tanzania bara ambao watani wa jadi Yanga wamechukua mara 3 mfululizo. Kwa uchache basi iwe miongoni mwa top 2 ishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia malengo yao kufika nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika, Komphela hajawahi kufika, upo. Lakini itwae kombe la shirikisho la benki CRDB na mataji mengine atakayoshiriki hapa bila kupepesa macho. Ni changamoto kwake Komphela, ni changamoto kwa Simba katika kuhakikisha wana match, yani wanalingana katika matarajio, kwa sababu Simba wanavyovitaka, lakini kwa kocha ambaye hivyo kuvipata, ukiondoa alichokifanya Mamelodi, msisitizo ni changamoto. Lakini tukisema ukiondoa pia tumtendee haki, kwa sababu kwa nini uondoe wakati yeye ndo aliongoza katika ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini? Kwa hiyo Simba naamini watakuwa wameangalia sio tu mataji tu, wameangalia anachezaje, anaimarishaje kikosi, ingawa takwimu kwa msimu huu uliokamilika zinakataa. Na Simba kumbuka, msimu huu performance yao miongoni mwa mbaya ni pamoja na msimu huu, kwa sababu msimu uliopita waliruhusu mabao 17, msimu huu wameruhusu mabao 25. Msimu uliopita walifunga mabao 75, msimu huu wamefunga mabao 59. Msimu uliopita walimaliza na pointi 73, msimu huu pointi 69. Simba wana mengi ya kutakiwa kuongezewa maarifa na huyo kocha anayekuja, whoever awe Komphela awe yoyote, ili watoke pale waliponasa topeni kwa msimu huu.
Ingekuwa timu nyingine that's good, lakini kwa Simba kiwango cha ufanisi cha msimu huu cha asilimia 76.66, around asilimia 77 kwa kupata pointi 69 kati ya 90, kwa Simba kwa vigezo vyake ni pua. Kumaliza tatu ni pua. Kumaliza na mabao nilotoka kuyataja, idadi ya kuruhusu na kufunga ni pua. Komphela akitua ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu Simba wasifu wake ni mzito.
Yes. Komphela na kazi kubwa kufanya, tuweke nukta hapo, maana hizi ni tetesi. Tunaweza kesho tukaja na jina jingine Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, tuko tunazungumzia kocha raia wa Afrika ya Kusini Steve Komphela ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na miamba ya soka hapa nyumbani Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba.
kabisa.
Umemsikiliza Ramadhani Mbwaduke, ametoa data kuhusiana na kocha huyo na historia yake. Endelea kusalia nasi Mbwaduke Stats Sports Next Level. Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 07575996 6.